Kama kingelikuwa na watu wanaoweza kuyawaza maendeleo ya kijiji chao, tungekuwa mbali sana sana, kwa sababu nataka niwaambie Watanzania, maendeleo ya nchi yetu yako mikononi mwetu. Viongozi tuliowapa mamlaka, tumewapa mamlaka kuwa mbele kuyafikisha maendeleo yetu, hatujawapa mamlaka kuyaleta maendeleo. Kwa hiyo sisi kama wananchi tukiamua maendeleo yatokee sehemu, yatatokea. Na UMKI mmekuwa mfano mzuri wa kuonesha njia na kufanya kwa vitendo. Tuwapigie makofi sana. Mimi siku zote huwa nawaambia vijana wenzangu, huwezi kupewa lifti kama hujaanza safari. Jengo hili mbele hapa ni ushahidi unaoishi. UMKI mlianza, serikali imewakuta njiani. Ndani ya muda mchache watoto wetu na wadogo zetu watakuwa wana uwezo wa kusoma mpaka usiku, kwa sababu watakuwa wanalala shule. Tupige makofi. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuibua miradi mingi kwa nia thabiti na nzuri, na serikali ikishaona itatukuta itatenda kama hivi mlivyofanya. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana. Lakini pili niseme kidogo kwamba Kanyigo iko na heshima yake toka wazee wetu walianzisha mkakati mkubwa wa kuhakikisha Kanyigo inasonga mbele, wakaweza hata kujenga shule. Kipindi hicho serikali ikiwa nazo shule chache sana. Wazee wetu waliokuwa ughaibuni kwa kushirikiana na wazee wetu waliokuwa hapa walijenga shule ambayo inaitwa KADEA, Kanyigo Development Association. Ilikuwa kama UMKI na ilianza kama UMKI. Kwa hiyo kizazi hiki kina wajibu wa kushirikiana na kushikamana kwenda kwenye maeneo ambayo serikali haijayafikia ili ichechemue maeneo hayo yaweze kuleta matokeo chanya kwa wananchi wetu. Kwa hiyo hii ni mfano mzuri sana, na nimesikitika, lazima niseme nimesikitika kutomuona diwani hapa, na nimesikitika kutomuona mbunge hapa, kwa sababu kikundi kama hiki ndicho kikundi mama cha kuweza kuwasaidia viongozi hawa kuyafikisha maendeleo kwa wananchi. Hivi ndio vikundi vya kulea, hivi ndio vikundi vya kusukuma, kwa sababu vimeonyesha nia, vimeweka mali na hali ya kuhakikisha maendeleo yanapatikana. Kwa hiyo sijui kama mkualika, nimesikitika sana, lazima nionyeshe masikitiko yangu, lakini naamini nia ya dhati ya diwani wetu na mbunge wetu, tukishikamana na wananchi wetu tunaweza kupiga hatua kwenye maeneo mengi sana. Mfano, nimesikia mipango mlionayo mwakani mkisema mnataka kujenga senta nzuri, mnataka kujenga petrol station nzuri, mnazo eka 2, mnaangalia kilimo gani mnaweza mkalima. Nimesikitika kidogo, kuna sehemu hamjaigusa. Vijana wengi hawa wa Kikukwe na Kanyigo na Tanzania wengi hawana maarifa, na si maarifa kwamba hawajaenda shule, hawajajua wamezungukwa na fursa gani na wanaweza kuzitumia vipi kujikwamua kiuchumi. Kikukwe kijiji pekee kinazo fursa nyingi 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 sana. Mimi huwa nikitoka Bukoba mjini nikifika hapo kuanzia Nyungwe kuja mpaka hapo Mrushenyi huwa naumia sana. Iko ardhi kubwa yenye rutuba haijawahi kufanywa chochote. Hiyo ardhi ni ya nani? Sisi UMKI lazima tuwe sehemu ya kuibua maswali na majibu. Sisi UMKI lazima tuwe sehemu ya kuwakusanya vijana na kuwaletea wataalamu wa kuweza kuwa brain ili wazione fursa walizonazo.
Waweze kuzifanyia kazi. Leo hii vijana wengi wameona fursa ya pikipiki kwa sababu malori modo wengi wanaowaona mtaani kwao wanaendesha pikipiki. Si dhambi na uwezi kuwalaumu. Tunataka vijana waone malori modo kwenye kilimo cha mpunga katika lile tingatinga. Tunataka vijana waone role model kwenye ufugaji, unenepeshaji wa ng'ombe katika maeneo makubwa yaliyoko kule chini, yaliyoko kule Mshenye, wawe nao wakiwaza kufanya kama wao. Huwezi kumlaumu kwamba bodaboda, unamlaumuje? Anamuona bodaboda akilisha familia, akipeleka mboga nyumbani, ndiye atakachokifanya. UMKI, kwa sababu mmeamua kuwa mbele kuyazungumza maendeleo, tengenezeni utaratibu walau katika vipengele vyenu kila mwaka muhakikishe tunapata kongamano kubwa la kuja kukaa na vijana masaa yasiyopungua 12 kuwaonesheni fursa zilizopo, na ikiwezekana mwanze nyinyi. UMKI mnatakiwa msaidie wana Kikukwe wasiuze kahawa ikiwa na maganda. UMKI mnatakiwa kuwaza namna gani mnaweza kujenga kiwanda cha kuchakata kahawa iuzwe ikiwa green coffee, iwe na bei, mwana Kikukwe kilo moja auze hela ya kutosha. Hayo ndio mambo ambayo mimi leo nataka niongee na nyinyi, nataka niwashauri. UMKI mna nafasi. Mimi juzi nilikuwa na shughuli, kama sikualika unisamee, kuna mtu sikumwalika anisamee, lakini nilikwenda kununua kuku Bukoba mjini. Niliumia sana. Vijana wanakosa fursa ndogo sana ya kufuga kuku kwa sababu wamekosa daraja la kujua akifuga kuku kwanza atamfugaje kuku na akishamfuga atamuuza wapi. UMKI kwa kushirikiana na wenye viti wenu na diwani na mbunge wetu muweze kuwa daraja la masoko la malighafi zinazozalishwa katika kijiji chetu cha Kikukwe. Siku nyingine mkija hapa mkila wali na soda, mtakuwa mmezitendea haki, kwa sababu mtakuwa kweli mmechechemua maendeleo katika kijiji hiki cha Kikukwe. Kweli sio kweli? Kwa hiyo kwa leo niseme machache hayo kwamba maendeleo ni mchakato, na mchakato huo uko kwetu wananchi. Serikali kazi yake kubwa ni kujenga miundombinu, ni kujenga hospitali, ni kujenga shule na barabara nzuri, ni kutupa umeme. Serikali haijaleta umeme kwa ajili ya kuwasha taa nyumbani kwako. Serikali imeleta umeme ili ukaifikie teknolojia ya kuzalisha kutokana na umeme huo. Serikali imeleta barabara ili mzalishe malighafi ziweze kufika sokoni bila shida yoyote. Kikukwe mnazalisha nini? Mnapeleka nini Bukoba mjini wakati nyanya inanunuliwa Mwanza? Mnapeleka nini Misenyi wakati nanasi zinatoka Muleba? Mnapeleka nini Bukoba mjini wakati ndizi zinatoka Karagwe? Na ardhi tunayo. Lazima tupate muda wa kufikirishana mambo magumu kidogo, kusudi maendeleo tunayozungumza kwa wananchi wetu yawe kweli maendeleo. Nyinyi mnajua tunalima ndizi na ndizi zetu hazifanyi vizuri. UMKI mnao wajibu wa kuja na majibu namna gani ya kuboresha. Mtu anayelima nusu eka analima mita 200 aweze kuzalisha walau ndizi zisizopungua 100 zikiwa na ubora wa kwenda sokoni. Mfumo wa kufuga ng'ombe mmoja kwenye eka 8 umeisha. Leo tunaweza kufuga ng'ombe 8 kwenye eka moja. Je, nyinyi UMKI mmefuatilia? Wanafuga bado wanapeleka ng'ombe malishoni, wakati wana uwezo wa kutumia eka moja kufuga ng'ombe wa maziwa na wakalisha Kikukwe kwa kufuga ng'ombe 8. Ng'ombe wa lita 8 wametoweka, leo tunafuga ng'ombe wa lita 30. UMKI mna wajibu wa kuwasaidia wananchi wa Kikukwe kujua fursa hizo. Vijana wenzangu, maisha ni mchakato, na mchakato huo hauwezi kukuta nyumbani. Wengi wananijua mimi, nimezaliwa hapa, nimesoma Kigarama, nimesoma Iungo, nimesoma Kadea na nikamaliza Iungo na nikaendelea. Lakini maisha sio tena yale.
Kwa sababu niliamua kuziona fursa na kuzitendea kazi. Mimi ni mkulima, mimi ni mfugaji, ni mchimbaji wa madini, ni mvuvi. Nazitizama fursa kwa macho yote na naziendea. Ninapata nafasi ya kukutana na watu ambao wanaziendea pia hizo fursa. Kwa hiyo usikae nyumbani, usikae mbali na fursa. Hakuna atakaye kufuata nyumbani akwambie sasa kalime, nenda kaanze kulima. Utakutana na wakina Kamenge wa kulima, wataona unalima, watakupa fursa. Yatafute makongamano yanayozungumza, tafuta exhibition zinazosemea masuala ya kilimo, utajikuta umetoka hatua moja kwenda nyingine. Nimesikia habari ya elimu na niseme, ndugu zangu wa UMKI, na hili mimi linaniuma sana. Vijana wetu wengi wamemaliza vyuo vikuu na wanazo degree za ualimu, wanakaa katika vijiji vyetu, lakini vijiji vyetu bado yako mashule hayana walimu. Vijiji vimekosa UMKI moja ya kuwakusanya wahitimu katika vijiji hivyo, wakati wanasubiri fursa ya elimu, waendelee kujitolea kutoa elimu kwa wadogo zao ambao tayari wana vinasaba nao. Lakini shule katika vijiji hivi vimekuwa vikiwatafuta walimu sehemu nyingine, wanawaacha watoto waliozaliwa katika maeneo yao na wapo kila siku na wana ajira. Au unajiuliza kuna shida gani? UMKI mnao wajibu wa kuwaunganisha walimu waliomaliza vyuo vikuu hawajapata ajira, wakati serikali ikipambana kutanua wigo wa ajira, waje wawe mfano bora katika vijiji vyao, waache legacy, waseme kipindi ambacho hatukuwa tumeajiriwa tulisaidia jamii yetu na wadogo zetu kwenda na wao kufaulu. Lakini sio wanabaki nyumbani, sio wanahamia kwenye michezo mingine na badala yake wanaharibika na hatufaidi elimu walizopata. UMKI mnao wajibu huo na vikundi vingine na serikali, ili wakute mnakwenda mbele. Ndugu zangu, mimi nikianza kusema nasema sana na naomba nisiwachoshe. Kwa kifupi niseme nimefurahi kuwa sehemu ya leo hapa. Mimi nikiongea maendeleo nasisimka, napata hisia, nafurahi kwa sababu ninaona kama nimekuwa sehemu ya kuchangia mabadiliko ya jamii yangu, na ili tukilichukua wote jamii yetu itabadilika siku hadi siku. Tutajikuta tumekwenda katika uchumi ambao Rais Samia amekuwa akipigania, Rais Magufuli aliupigania, Rais Kikwete ameupigania, na hata viongozi wengine watakaokuja wataupigania. Lakini hatutapata barabara ya lami Kanyigo tukaenda kupiga picha pale Eco Beach. Hapa tutapata barabara ya lami Kanyigo wakati kuna vizimba kule kule chini watu wanapeleka samaki kuuza. UMKI mna wajibu wa kutafuta fursa za vizimba. Kwa nini Kanyigo mpaka leo hakuna wafugaji wa samaki wa vizimba? Vijana wadogo wako hapa, vijana wamemaliza vyuo vikuu, wako mtaani. Kizimba ni shilingi ngapi? UMKI msiende kujenga petrol station. UMKI nenda mwanzishe vizimba hata 10 kule chini, viajiri watu na wapate samaki, wapate kuona na wengine waanzie hapo. Petrol station tumewaachia Waarabu kwa sababu wao wanachimba mafuta. Lakini sisi tunaweza kuchimba samaki, sisi tunaweza kuchimba kahawa, tunaweza kuchimba vanila na tukaenda sokoni na tukawatishia. Kwa hiyo mnisamee kama nimeharibu vikao vyenu, lakini kwa sababu mmeniita kusema na kushauri, nimeshauri. Mungu wangu awabariki sana. Asante. Nimesikia mchango na mimi leo nitachangia 700,000 keshi ili muende mbele.
Makofi na vigelegele.
Asanteni sana, Mungu wangu awabariki sana.
Makofi tena.